Ninaitwa Lilian Wenceslaus, ni radiographer katika hospitali ya St. Clare hapa Mwanza, idara ya radiolojia au kwa Kiswahili kizuri tunasema idara ya mionzi. Na idara yetu ya mionzi ni idara pana, inahusika na vitu vingi kwa ajili ya uchunguzi wa afya ya mwanadamu. Na katika huduma tunazozitoa tuna x-ray, ultrasound, tuna huduma ya matiti ambayo tunasema ni mammography, tuna huduma ya meno ambayo tunasema ni OPG. Kwa Kiswahili chake inakuwa ni kigumu kidogo, lakini ni x-ray ambazo zinatumika kwenye kinywa pamoja na meno. Tunapenda kuwakaribisha Watanzania wote walioko Mwanza na nje ya Mwanza, karibuni kwa huduma nzuri na uchunguzi makini kabisa, kwa sababu vifaa vyetu katika mkoa wa Mwanza tunaongoza. Pia tuna CT scan ambayo nayo iko vizuri, na tuna huduma ya x-ray. Kuna x-ray za kawaida, pia kuna x-ray ambazo ni maalum. Tunafanya x-ray ya kawaida, mtu tukasema kwamba kuna x-ray ya kichwa, kuna x-ray ya mikono, miguu, vifua. Hiyo ni kwa ufupi. Lakini pia kuna x-ray ambazo tunasema ni x-ray maalum. Ni x-ray ambayo tunaweka dawa ili tuweze kugundua tatizo katika mwili wa binadamu. Hii ni kwa mfano x-ray ya ambayo ya kizazi ambayo tunasema hicho kipimo tunaita HSG. Hiyo inahusika kwa upande wa kina mama kuangalia mirija ya uzazi, mama kwa nini hapati mtoto. Kwa hiyo kinatusaidia, tunaweza kugundua tatizo kwa urahisi. Pia kipimo maalum kingine ambayo ni x-ray maalum nyingine ni tunasema urethrogram. Hiyo ni kwa ajili ya kuangalia upande wa wanaume, kama kwa nini mkojo unaleta shida. Kwa hiyo inatusaidia kuchunguza, kuona ni kwa nini mkojo hautoki vizuri. Pia vitu vingine tunavyofanya, tunaangalia mfumo wa figo kwa ujumla. Figo zinafanyaje kazi kwa kutumia dawa pia. Kwa hiyo hiyo nao ni x-ray maalum. Viko ni vingi, hivyo ni vichache tu nimetaja. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha Watanzania wote. Karibuni sana, tuna huduma nyingi, hizi ni chache kwa kutaja. Kitengo chetu kwa hapa Mwanza kina watoa hudumu 4 na tunafanya kazi masaa 24 na tunapata wagonjwa ni wengi sana, lakini tunawamudu kwa sababu tunafanya kazi kwa kujiamini. Kazi zetu tunafanya kwa masaa 24.
Kwa jina naitwa Mwarabu Mohamed Saidi, ni radiographer katika hospitali ya St. Clare Hospital. Kama alivyoeleza mama, pia mimi ni mfanyakazi mwenzake katika idara hii ya mionzi, na katika idara hii ya mionzi tunafanya vitu vingi ikiwemo alivyoelezea mama. Mimi naomba nielezee kipimo cha ultrasound pamoja na CT scan. Kwenye kipimo cha ultrasound tunafanya vipimo aina tofauti tofauti. Kwanza kabisa tunafanya kipimo cha ultrasound ya tumbo kwa watu wote, wanaume pamoja na wanawake. Kwenye matumbo hapo imegawanyika matumbo ya aina mbili, kuna tumbo la juu pamoja na tumbo la chini, na vyote hivyo tunafanya kwa wanaume pamoja na wanawake. Vile vile tuna ultrasound kwa ajili ya wamama wajawazito, inaitwa obstetric ultrasound kitaalamu. Ultrasound hii inatumika kuangalia ukuaji wa mtoto kuanzia wiki ya kwanza mpaka wiki ya 36 ya ukuaji wa mtoto. Lakini pia tuna ultrasound, special ultrasound. Hii special ultrasound tunasema ni zile ultrasound maalum. Ultrasound hizi maalum zinatumika kuangalia magonjwa tofauti tofauti katika zile small parts. Tuna scrotal ultrasound kwa ajili ya kina baba, tuna neck ultrasound kwa ajili ya kupima goiter pamoja na thyroid, lakini vile vile tunafanya superficial organs zote kwa ultrasound yetu tulionayo hapa. Katika kuelezea mashine yetu ya CT scan tunafanya vipimo vya aina tofauti tofauti. Vile vile hapa vipimo vimegawanyika katika namna mbili. Kuna vipimo vya CT scan vinavyotumia dawa na vile visivyotumia dawa. Vipimo vinavyotumia dawa vya CT scan tunasema ni vile kitaalamu vinaitwa contrast enhanced CT scan. Tunafanya hivi ili kuangalia matatizo tofauti tofauti kutokana na indication ya mgonjwa.
Tumbo la juu na tumbo la chini, hapa inakanganya kwamba ni tatizo la wanaume na wanawake. Hili limekaa vipi? Hebu tufafanulie.
Kama tunavyojua kitaalamu anatomy ya mwanaume na mwanamke inatofautiana. Kwa tumbo la juu anatomy huwa iko sawa, kwa maana tumbo la juu tunaangalia sana sana kama kuna shida kwenye maini, kwenye figo, kwenye bandama, kwenye kongosho pamoja na kwenye utumbo mkubwa na utumbo mdogo. Lakini kwa tumbo la chini anatomy inatofautiana kidogo. Kwa wanaume Kwa tumbo la chini huwa tunaangalia matatizo ya tezi dume pamoja na kibofu cha mkojo, kama kuna shida yoyote kwenye kibofu cha mkojo, hiyo ni uvimbe au mawe mawe katika kibofu cha mkojo. Kwa wanawake tunaangalia sana sana katika tumbo la chini via vya uzazi, kama kuna uvimbe wowote katika uzazi wa mwanamke au kama kuna shida yoyote katika ile mirija ya uzazi ya mwanamke au vile vile kama kuna shida yoyote katika mayai ya mwanamke.
Umegusia swala la tezi dume hapo. Wengi wanaume ukigusia changamoto hiyo, fikra zao huelekea kwenye kipimo kile cha kidole ambacho ni kama wengi hukikwepa, na hata unakuta mwenye changamoto hiyo akipatikana ndani ya jamii anakuwa hayupo radhi kujitambulisha. Unatoa rai gani kwa wanaume tunaokwepa kipimo cha tezi dume?
Kwanza kabisa ni watoe hofu. Ni kweli zamani kipimo cha tezi dume kilikuwa kinakimbiwa sana na watu kutokana na ile aina ya upimaji wa tezi dume, lakini kutokana na uendelevu wa teknolojia tuwatoe shaka kabisa, kupitia ultrasound unafanyiwa kipimo cha tezi dume bila kupata maumivu yoyote wala bila kupata aina yoyote ile ya udhalilishaji.
Idadi kubwa ya wagonjwa wanaokimbilia hapa St. Clare ni watu wa rika gani? Na japo unaweza ukatutajia ni changamoto zipi hasa ambazo huwa zinaripotiwa?
Idadi kubwa ya wagonjwa tunaowapata ni mchanganyiko. Tunapata watoto wenye matatizo mbalimbali, labda mtoto amedondoka kwa ajili ya kuchunguza kama amevunjika au hajavunjika, wagonjwa wa ajali mbalimbali za magari, hasa wengine tunawapata kutoka kwenye kile kivuko kinachotengenezwa cha Magufuli kile Busisi. Kwa hiyo wale tunawapata wengi na tunawasaidia, tunachunguza, tunajua tatizo, wanapata huduma na wanapona vizuri.
Kuna mawazo mtaani ambayo ni kama fikra fikirika. Sasa nataka kuthibitisha kutoka kwako daktari. Je, kwamba ni fikra potofu au ndio uhalisia? Watu wanasema kwamba ukipiga x-ray sana kuna madhara, na wengine wakisema kwamba x-ray inaumiza. Je, kuna ukweli katika hili?
Katika idara yetu tunapata changamoto kidogo kutoka kwa wagonjwa wetu. Mtu anaweza akaja anaogopa, anasema labda akipiga x-ray inapunguza maisha. Hayo maswali tunakutana nayo sana. Au mwingine anaogopa kwamba x-ray inaumiza. Mwingine anakuta afumbe macho au aangalie. Yote hiyo inakuwa ni kwa ajili ya uoga. Lakini tunapenda kuwatoa uoga kwamba x-ray ni kitu ambacho hakiumizi. Hata tunapopiga picha huwezi kuona kwamba mionzi imetoka. Ni kipimo ambacho kinatusaidia, kina faida sana. Faida ya kwanza, inatusaidia kugundua tatizo. Pale tunapokuta bila kupiga x-ray huwezi kugundua kama mtu amevunjika au ana TB au ana maji kwenye mapafu, lakini yote hayo tunayapata majibu kutokana na x-ray. Kwa hiyo x-ray napenda niwatoe hofu na wasiwasi kwamba x-ray ni kipimo ambacho hakiumizi kabisa, bali kina faida. Na faida ya kwanza ndio kutusaidia kugundua changamoto kutoka kwenye mwili wa mgonjwa.
Sisi St. Clare Hospital vile vile tunafuata sheria zote za kumkinga mgonjwa kutokana na mionzi. Kwa hiyo tupende kuwatoa shaka wagonjwa wetu kwamba mnapoingia katika idara ya radiolojia au idara ya mionzi katika hospitali ya St. Clare Hospital, muwe na hakika kuwa mtakuwa salama salmini kuanzia mwanzo wa kipimo mpaka mwisho wa kipimo, kwa sababu tuna vifaa vya kisasa kabisa vya kumkinga mgonjwa kutokana na mionzi.
Sisi St. Clare tuna mashine nyingi kama tulivyokwisha eleza, na mashine zetu ni brand new. Kampuni tunazozitumia ni Siemens pamoja na Philips. Kama hii hapa ni mashine kwa ajili ya meno. Ni nzuri sana kutoka German. Inatusaidia kuchunguza kinywa pamoja na meno.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika hospitali ya St. Clare Hospital inayopatikana mkoani Mwanza, wilaya ya Nyamagana, kata ya Nyahingi. Karibuni sana.